Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Sisi Wanavumbua TV, karibuni sana katika kuangalia step 6 konki ambazo unaweza kuimarisha mishipa yako ya mapenzi ili uweze kumridhisha mpenzi wako. Katika habari hii tupo katika studio za Vumbua TV na Fabidigo TV, lakini usipuuze haya, tazama hadi mwisho. Kila zoezi lina maana yake, utakuwa unasikiliza maneno yanavyozungumzwa.
Ya, okay, Wanavumbua TV, na ile ilikuwa step ya kwanza ya kuongeza nguvu za kiume katika mazoezi. Wala msiende kwa waganga, leo ndo tunafundisha hivyo vitu vyote ambavyo ni mazoezi. Sisi mnavyotuona wapenzi wetu hawatukimbii. Wengi wanasema eti goli moja, goli moja la nini? Bora upige goli moja, lakini dakika 90 yote unaitafuta. Okay, step ya pili ndo hii hapa, bila kupoteza muda. Okay, step ya pili hivi. Unaweka mikono hivi, kuna muda unamshikilia mwanamke wako hivi.
Hivyo ulivyoona hapo jamaa anavyofanya hapo, anakuwa kama anatikisa kiuno na huku mishipa akiwa anaivuta na kuivuta mishipa, unaona jinsi matako yanavyoenda. Kwao ni step ambayo unaweza kuimarisha viungo vyako vya kiuno ambazo ni nyonga pamoja na vyote.
Mlivyoona hapa sasa tupo uwanjani ground tukiwa naelekeza yale mazoezi ambayo ni ya kulainisha kiuno na nyonga na kuwa na pumzi nyingi ya kufanya mapenzi.
Asante.
Wengi wanaenda kwa waganga wa vienyeji wanakosea. Sasa tunaingia step ya ngapi? Step ya tatu. Step ya tatu ni hii hapa. Hapo unakaza tumbo na kuvuta pumzi sana. Utasikia maumivu kwenye mapaja, kwenye tumbo na pumzi inakata na mikono inakaza na wanapani pale unapofanya mapenzi unakuwa hauna hisia na kiuno kinafanya kinanyonga kweli. Lengo la nguvu za kiume watu wanasema ni sio kutosimamisha, yani kama unasimamisha hapo unamwaga haraka. Kwa ili usimwage haraka ni mazoezi haya. Zingatia hilo kijana, mzee unaibia mwanamke, sio kwenda kwa mganga. Fuatilia Vumbua TV na Fabidigo TV, One Go Champion TV, utapata yote haya. Na namba zetu zinapita hapo kwenye video, utatutafuta ili ufundishwe zaidi. Asante sana. Hadi utasikia ganzi, utasikia ganzi kwenye miguu hapo fresh. Fabidigo TV, Wanavumbua TV, katika TV zote hizo unanyonga kiuno. Step ya 4 hii unanyonga kiuno hivi, unazungusha kwa nguvu. Mwanaume kazi, mwanaume asifii kula, mwanaume anasifiwa mashine. Hata ukiwa na pesa utaibiwa na mchoma mkaa, lakini ndivyo tulivyo. Anayekwambia ukweli unamchukia, ila Vumbua TV inafundisha vitu vingi. Yeah, tuna bendi chini ile inaitwa.
Yes, Wanavumbua TV, na hii ni step ya 5 kama anavyonyosha hivyo na kunyosha kiuno na kukirekebisha kiuno kwa staili. Kiuno ndo injini ya kwenye mapenzi. Sasa hapo anataka nyosha kiuno akijikaza, akiinama zaidi ili angalie nyuma, lakini akiwa amesimama ngangari. Uweze kulazimisha mwili wako, utese mwili wako ili uishi kwa raha, maana mwili ndo kila kitu na injini ya mapenzi ni kiuno, ndipo watu wanapofeli. Katika hiyo kitu unaweza kuangalia, kwa sababu mishipa ya uzazi ipo kwenye kiuno. Kama huyu jamaa hii anarekebisha nyonga kwa kukaa pale chini, je, unaweza wewe? Jaribu afu piga push up za kuangalia nyuma hizo kwa kupiga za nyuma, afu naangalia jua. Ukisha kuwa unaangalia jua, unakuwa baadaye unakuwa ni mtu ambaye nyonga zako ziko vizuri. Maana ya mapenzi ni kwamba wengi wao wanahisi mapenzi nguvu za kiume ni vipi? Nguvu za kiume ni pale ambapo unamwaga haraka. Unapokuwa unamwaga haraka ndipo unapokuwa unakosea, mwanamke wako anakuwa anachukia. Kwa wewe inatakiwa upige angalau hata dakika 30 40, yeye ashamwaga mara nyingi. Kwa hiyo ni nyonga, unaangalia anaponesa nesa, yani hapo anarekebisha nyonga ambazo ni zinahusika kwenye uzazi. Katika hiyo mishipa ya uzazi imekaribiana na nyonga.
Katika kule sehemu za asili ambazo unampata mzee mmoja anaitwa Korodani ambaye ni mapumbu. Katika sehemu hizo ndizo ambazo unamuona huyo jamaa ana kama naita.
Tunarudisha nyonga zilipoumia, ili usije ukaenda tena umetoka stizi unaenda kwa mpenzi wako na feri. Nyonga kurudisha ni hivi. Ili zoezi la nyonga la squat samba hivi. Fresh. Natosha.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni. Na kama hii ni step ya 6 kwenye mapenzi ya kuimarisha viungo, kama hivyo ndo tunavyozidi kuendelea katika hiyo habari. Lakini sasa angalia hapo, step hii ni ya 6, kama unavyomuona jamaa alivyojiandaa na kunona, amechora mistari na mistari hiyo ndio anavyoitambuka pale, anaitambuka 1 2 3, anaenda nyuma na mbele, nyuma na mbele. Maana yake ni kwamba bado tupo kwenye nyonga, kwamba uzazi upo kwenye kiuno na tunapofeli ni hapo hapo kwenye kiuno, na kumwaga haraka au kufika kileleni haraka ni sababu ya kuwa na hisia nyingi. Endapo utakuwa unachukua mazoezi, unakuwa una pressure ya kumshobokea mwanamke. Mfanye kama umemzoea, vuta hisia, lakini vile vile usivute hisia ya kumwagilia, kwa kuvuta hisia kama unacheza naye, lakini huku unataka umridhishe na kufanya kazi kwa muda mrefu ili uweze kulipata goli kwa kuteseka. Asante. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.